Inakuwaje?
Iko fresh kabisa.
Naam.
Yeah.
Naomba kujua na pia najua wasikilizaji wanataka kujua nani Benoss Genius MGB.
Yeah, Benoss Genius ni msanii kutoka Kitui ambaye anafanya muziki wa kibongo akiwakilisha Kenya na Kitui.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo unatokea maeneo ya Kitui. Kitui ni kubwa, kaunti ambayo iko na ward kama 40 hivi.
Yeah, toka side za Unyaa.
Naam, Unyani Kitui Central.
Yeah, Kitui Central.
Pale karibu na Mulutu.
Yeah, karibu na Mulutu. Hapo katikati. Yeah.
Ehe, mhm. So Benoss Genius linakaa jina kubwa, yani nikaa ambaye mtu amepiga usanii kwa miaka nyingi sana. Jina ukalitoa wapi hili?
Yeah.
Ulilitoa wapi jina hili?
Jina ni kama jina langu tu nilikatanisha kwa ufupi.
Ehe.
Manake inaitwa Ben Onesmus.
Okay.
So nikaweka kwa kifupi ikakuwa Benoss. Then Genius ni ile ya kizungu. Yeah.
Ina maana kwamba wewe pia ni genius.
Yeah.
Ehe. Genius wa mziki, genius wa masomo, genius wa kila kitu, genius wa maisha, majenzi nawatambua sana.
Yeah, usanii. Yeah.
Alright. Umetokea maeneo ya Unyaa hapa mjini Kitui. Karibu sana ndani ya mjengo hapa ndo Syokimau FM.
Nashukuru.
Inakupeleka vipi?
Iko fresh kabisa.
Iko fine.
Yeah.
Ilikuwaje Benoss ukafikiria kuzama ndani ya fani ya muziki?
Muziki unajua ni talent. Sasa nilikuwa nasikia tu inanipush tu nifanye muziki, niimbe, yeah, ndio nitoke.
Naam.
Yeah.
Na ilikuwa ni wakati upi, kipindi gani?
Kipindi niko shuleni, nilikuwa tu najisikia naweza imba, naweza chora, yani usanii ilikuwa ndio talanta yangu.
Sasa wazungumzia miaka ipi?
Sasa ilikuwa huko 2015 huko nilikuwa shule ya primary. Yeah.
So ukaanza mambo na kuchora, uko na kuchora, ukachorea.
Yeah. Nikachora.
Aha.
Yeah.
Na ukachorea ukaondokea. Ama bado ama bado sahii bado wachora tu?
Nikaondokea kuchora. Niliondokea kuchora.
Ehe, ukaona usanii wako unakuelekeza kwa kwa muziki.
Muziki. Yeah.
Kuna nyimbo tofauti tofauti, maanake sisi kama Wakamba tuko na ngoma zetu za kibenga. Mbona hukufikiria kupiga benga? Probably najua tu pale Unyaa kuna makanisa mengi, lazima umelelewa katika ile background ya kanisa kanisa hivi. Mbona hukufikiria kupiga mziki wa gospel?
Unajua mi toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana muziki wa bongo. So na mimi nikaona nikifanya muziki wa bongo pia utafaa na nitaenda mbali.
Naam.
So ikanibidi nianze kufanya muziki wa bongo flavor na kamba urban. Yeah.
Sasa pale shuleni najua kama haukuwa msumbufu itakuwa ngumu sana kwa kuwa wewe ulianza mziki ukiwa pale shuleni, najua lazima ulikuwa msumbufu tu. Ilikuwaje wewe relationship yako na walimu pale shule, wazazi pale nyumbani, lazima pia ungesema kwamba kuna vile tumekupeleka shule ukasome bwana, lakini mbona ukaanza kuingilia masuala na mziki? Ilikuwaje?
Unajua wakati niko shuleni, walimu walikuwa wanajua mimi kama nini wa kuchora.
Ehe.
Yeah, artist wa kuchora. Ikawa hata wakati mwingine najipata nishaandika vitabu vya walimu, nikachora mapicha kule, wengine nikaandika nyimbo. Lakini wengine walikuwa wananielewa tu. Yeah, wanajua ni talent.
So walianza kunurture pia ile talent wakaikubali na wakasema iwe tu isonge tu hivi.
Yeah.
Nyumbani nao wazazi pale hawakuleta tatizo wakasema kwamba tumekupeleka shule kusoma, wewe ndio kuchora. Uenda kuimba.
Yeah, mwanzo mamangu mwenyewe aliniambia, saa wewe unaharibu wakati mwingi ukichora vitabu, ukiandika nyimbo. Sasa hizi nyimbo zitakupeleka wapi? Nikamwambia mama tulia. Sababu hii ni talent yangu na natumai ipo siku nitafanikiwa. So mama akawa tu anateta, lakini mi nazidi kufanya muziki, kuandika andika vitu zangu kisirisiri. Yeah.
So wakaanza kukubali mziki wako wakati upi?
Sasa mamangu nyumbani walikubali muziki wangu nikiwa class 8, 2019. Yeah, sasa nipo hapo mama akaniuliza umeamua kufanya muziki? Nikamwambia yeah. Akaniuliza unajisikia unaweza kweli? Nikamwambia yeah, naweza. So akaniambia kama unajiweza kufanya muziki, wewe after class 8 ukingojea majibu, unaweza tafuta pesa ya kujirecord, na uende studio, yeah, urecord. Na nikafanya hivyo. Yeah.
Kwa hivyo wataka kusema kwamba ngoma yako ya kwanza wewe mwenyewe ndio ulitafuta hela, ulitafuta hela na ukarekod, ukaenda studio ukarekod.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa mwanafunzi wa kidato cha nane ulitoa wapi hela?
Kuna hiyo nilikuwa naunda matofali.
Naam.
Nikaunda matofali 3,000 nikauza, nikapata pesa, nikapelekea producer wangu ndio akanirecord kwa mara ya kwanza. Yeah.
Wewe ulikuja kujuana vipi na maproducer bwana? Uko shule Bado unajua na maproducer?
Producer mwenye huwaga ananirekodia, nilimjulia tu kwa event fulani, nilimuona tu akijimarket pale, kasikia akisema yeye ni producer na ana record.
Okay.
So kama kuna wasanii ama watu wanatamani kufanya muziki, anaweza mpigia akapatia namba yake. So mimi nikachukua namba yake, kafika nyumbani nikampigia simu tukaongea. Yeah.
Da. Kibao chako cha kwanza ama kibao ambacho tumeweza kukicheza cha kwanza, kibao ambacho kinazungumzia masuala ya mapenzi.
Yeah.
So ilikuwa vipi? Bado uko shule, unachora, bado unafanya muziki na muziki wako umeelekeza sasa kwenye mapenzi.
Yeah.
Ikawa vipi? Haukuulizwa ni story ya kweli ama ni story ya chocha tu? Yaani wewe ni ubunifu wako tu ukaona utunge huu muziki.
Wengi waliniuliza hivyo, sasa ikawa wengi wanaona ni muziki lakini ilikuwa na ukweli wake ndani yake. Yeah.
Ulianza maneno mapema. Bado uko shule na unaingiana kwenye mapenzi. Ama ni majenzi.
Majenzi.
Mnakuja na syllabus mnaipeleka mbio.
Yeah.
Kwa hivyo wataka kusema kwamba hiyo ngoma ni true story.
Yeah, ni true story. Yeah.
Kuna mtu amesikiza tu akasikiza beat na labda hakusikia maneno. Maybe unaweza kutuelezea tu, si kwa undani vile lakini kijuujuu tu kuliendaje?
Before niandike hiyo nyimbo ya mapenzi, kuna msichana tulikuwa katika mahusiano. Ilikuwa ni kama girlfriend wangu. Sasa ikawa nampenda sana lakini ikawa yeye ni kama anajilazimu kwake. Sasa ikafika kipindi ya kuwa mimi kuna vitu nataka nimfanyie ama nifanyie. Lakini ananipeleka peleka hivi hivi kisharobaro anapotea. Sasa ikakuwa kuna vitu ananifanyia ananizingua ananiumiza kabisa. Sasa hapo mimi ikakuwa ananiumiza kabisa. Hadi ikafikia sasa nikaona after tumeachana. Sasa haya maumivu yakanifanya tu nikahisi naweza andika tu nyimbo ya mapenzi ndio nisimulie jinsi anavyoniumiza moyo wangu. Yeah.
Hivi ina maana kwamba mziki unaweza tu kukaa chini ukafikiria real life situation ukaandika mziki, kando na hiyo real life situation, hizo ngoma zingine ambazo umeweza kuzitoa kufikia sasa ni ngapi kwanza?
Sasa niko na nyimbo sita so far.
Sita?
Yeah.
Na huwa unatoa wapi ubunifu wako kuzitengeza hizi ngoma zingine?
Nyimbo zingine huwaga tunaangalia ni mambo yapi ambayo yanakuta watu katika mapenzi. Yale yanayowaumiza na yale yanawafurahisha, yanawapa raha. So inafika kipindi naandika nyimbo ya simanzi. Inakuwa ni kama mtu alikuwa katika mahusiano fulani akaumizwa. Naandika hiyo ndio nimliwaze pia. Sasa inafika kipindi naandika nyimbo ya furaha ya mapenzi. Ikuwe ni kama nyimbo naeza imbia mpenzi wako. Yeah.
Right. Tunaye msanii Benoss Genius ndani ya mjengo Syokimau FM Vibe Show. Ndo mpango mzima tumeanza pale mida ya saa 7, tunasukuma hadi pale mida ya saa 10, na ni msanii ambaye ametokea tu maeneo ya Kitui na anaimba mziki wa sema Arbantone alafu na Bongo Flava.
Bongo Flava so. Yeah.
Naam, tuko naye hapa ndani ya studio na kama una swali lolote basi unaweza kulielekeza pale kwenye Facebook fan page ya kwetu ni Syokimau 88.7 FM. Thank you so much Toto Empress unasema Freddy niko tuned in, gotea msanii alafu baadaye nichezee. Alright, sawa sawa. Na ujumbe wako pia Tish ukiwa maeneo ya Wikilili. Unasema pia umetegea mpango mzima, show inanoga tu kwa sana. Na Benoss, inakaa kwamba hauko na tatizo na lugha.
Niko fiti. Yeah.
Manake kuna watu wamejaribu kuimba kwa lugha tofauti, tuseme Kiswahili ama Kizungu,
Yeah.
lakini kidogo akagonga mwamba. Haikuwa tatizo kwako kufanya mziki wa Kiswahili?
Unajua hata wakati niko shuleni, haswa katika lugha ya Kiswahili, nilikuwa nafanya vizuri.
Naam.
So nikaona nikiandika nyimbo kwa lugha ya Kiswahili itakuwa ni njema kabisa. Yeah.
Mwalimu wako wa Kiswahili lazima mahali yupo anatabasamu.
Yeah.
Manake nasikiza tu flow, nasikia tu inakaa vizuri vile inafaa.
Yeah.
Dakika ni 23 juu ya alama saa 8, upo ndani ya Syokimau 88.7 FM. Tunaye msanii Benoss Genius ndani ya kidogo tu, na ni kuhusiana na ujumbe huu wa number one ulitokea wapi?
Number one ni nyimbo ya ambayo ni ya niliimbia mpenzi wangu. Yeah. Sa nikamwimbia tu sababu wakati huo nilikuwa na mpenzi ambaye alikuwa ananiambia, "Benoss niimbie, Benoss niimbie." Saa nikamwambia ni sawa nitakuimbia. Sa ikanibidi nimwimbie nyimbo. Ndio afurahi na Sio huyo, ni mwingine.
Na si yule ambaye alikuzingua? Aha. Okay.
Yeah.
Bado una maintain ama nichorea story?
Chorea.